Yes, mtazamaji wa Bona TV, ni mwendelezo wa zile more information kuhusiana na burudani kupitia Bona TV. Mimi naitwa Saleh Classic na tuko na Niva. Baada ya zile story nyingi ambazo zilikuwa zinaongeleka kwenye mitandao ya kijamii, lakini bila kuwa kujua upi ni ukweli sahihi. Tulipiga story na ESHABUHETI akatuelezea kwa upande wake, tukamsikiliza, lakini sasa hivi tuko na Niva, labda naye tutamsikiliza kwa upande wake hii situation nzima ambayo ilikuwa inaendelea ilikuwaje na mpaka sasa imefikiaje. Brother, ni aje?
Zuka tena kwaje?
Kama kitambo sana, au sio?
Yeah. Yes.
Bana, Watanzania na mashabiki wako wana hamu na kiu kubwa ya kutaka ukweli kupitia kwako kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Mbutananga, kwamba alikuwa nawe katika uhusiano, ilifika hatua mpaka mkataka kufunga ndoa, alikopa pesa sijui za kununua pete lakini hukununua sijui, yani stories zikaja nyingi sana, lakini hatukuwa na uhakika nini kinaendelea kwa sababu hatukukusikia wewe kuongea kitu chochote. Labda kwa kuanzia first time kukutana na Mbutananga, labda ilikuwa ni wapi na hizi processes zilianzaje na mpaka ikafikia hatua hii?
Kwanza vunja kauli yako kusema kwamba mimi na Mbutananga, si Mbutananga, tulikuwa tuna mahusiano. Katika wanawake wenye vigezo vya kuwa na mimi yule hayupo hata robo yani. Yaani katika wanawake ambao ukianza kumchukulia, nilivyoanza na mama mzazi mwenzangu wa kwanza Elieti, Mama Sam, kija kwa kina nani Vanessa, ukija kwa kina Sabienjo na wengineo wengi, yule aingia hata robo. Kwa vunja hiyo kauli ya kusema kwamba eti mahusiano. Mimi katika maisha yangu siwezi nikafanya mahusiano na mama mwenye miaka 53. Hiyo ni laana. Kwa hiyo mimi nisema tu labda ulijuana vipi na Mbutananga, hapo mimi naweza kukujibu ilikuwa vipi mimi na Mbutananga au tulijuana vipi na Mbutananga. Lakini mahusiano mimi na Mbutananga haijawahi kutokea mahusiano mimi na bibi kizee wa miaka 53 ambaye anadanganya watu ana miaka 45.
Okay. Yaani kujua nawe na Mbutananga kulianzia wapi?
Yaani mimi kujuana naye huyo mwanamke, of course ni kwamba nimejuana naye kwa ESHABUHETI, tulikuwa tunashuti. Yeye mimi nikamkuta kwa ESHABUHETI pale. Unajua nimekuta kwa ESHABUHETI. Story nilikuwa nasikia story, yeye analalamika kwamba kuna mwanaume kamkimbia, umeona? Kamkimbia kwa alikuwa kashachangisha hela Uingereza tayari kwamba yeye anakuja kuolewa huko. Kwa hiyo zile hela akachangisha, yule mwanaume kataka ma shopping manini, anamhadisia ESHABUHETI hapo. Sisi ndo tunaingia kwa ajili ya kwenda kushoot, kujiandaa kwa ajili ya kwenda kushoot. Kana msikia vile mimi katika story kana da bwana pole sana. Yaani ile kumpa pole mimi ndo kwangu ndo limekuwa kama ni kosa. Basi pale pale akaomba namba yangu, unaomba namba, tukabadilishana namba kama kawaida, akaanza kunitumia message WhatsApp. Pale pale nimekaa tu na ESHABUHETI, sijui kana kijana mtu, mimi nacheka tu. Umeona? Baadaye nikamwambia ESHABUHETI, bwana dada vipi? Mbona simuelewi? Na sio dada, ni mama wewe. Umeona? Akamwambia bwana huyo bwana tajiri bwana na nini na nini. Nikamwambia utajiri wa kwake, sisi tunaendelea na shooting zetu, unajua. Basi baada ya pale akaniomba bwana tukimaliza kazi tutoke tuende sehemu tukakae. Kwa hiyo tulipoenda sehemu hiyo kukaa, na shangaa sasa, yani yeye sasa wewe mnayemzania mimi ndo mpenzi wangu, yani yeye ndo akaanza kunitongoza mimi. Umeelewa? Yani hata hadhi ya kutajwa jina lake na mimi mdomoni mwangu naona kama pia bado halifai. Umeona bwana? Basi yeye ndo kaanza kunitongoza mimi. Kunitongoza, sasa naona vipi tena? Sasa akaanza kuniambia kwamba anataka nimuokoe. Nimuokoe, kachangisha hela Uingereza, anakuja kuolewa huko. Sasa anataka mimi nimuokoe kwamba ile nafasi niishike mimi, ionekane kama alikuja kwamba mimi ndo nimuoe. Nikamwambia damn it, wewe ni grandma unajua, lakini sasa inakuwaje mimi young sana nikuoe wewe? Yaani ni kitu ambacho kwangu haiwezekani na nini. Sasa ikawa ile ni just company tu, yani kama company tu, twende huku twende huku, twende Uingereza. Nikamwambia okay, kama utakwenda mimi Uingereza, mimi sina passport, unaweza kunikatia passport? Akaniambia naweza kukatia passport. Nikamwambia no, wewe acha miayusho wewe, huwezi kunikatia passport. Mimi nina hela. Nikamwambia wewe una hela bwana. Hivyo kwa hiyo nikawa mimi muda huo na shoot ujue. Kwa hiyo hotelini kwake huko mimi niko na shoot. Mara niite, mara yule mama ananiita vipi, na nenda tu nachukua hela zangu mfukoni natia mafuta ambazo mimi si nikuta na shoot, maana mimi na shoot bure, si nimelipwa. Maana na hela zangu mafuta mzee, naenda kule namchukua. Tunaenda kwa Isha Mashauzi, tunakaa tunakunywa pombe mpaka saa ngapi? Mpaka saa 10, saa 11.
Bwana hoteli gani nzuri hapa, na Desert Hotel hivyo. Lakini sana shangaa mwisho wa siku akaniambia mimi nataka univeshe pete tu hata kiuongo uongo. Nikamwambia kama kiuongo uongo fresh. Mimi sina la pete, nigera nikakuchukulia pete. Umeona bwana. Basi mimi nikaenda nikamchukulia, nikanunua pete kwa sababu najua kiuongo uongo na Daesha akasema bwana uvisheni pete hata kwa sababu na hiyo atakuonyesha kuvisha pete, pigeni picha kwenye simu zenu. Alafu akishaondoka kaonesha watu wake ambao amewachangisha kwa ajili ya kuja kuvishwa pete ili wajue kama ndoa ipo. Sasa ile siku bwana vipi safi bwana. Pete kwa kesho nataka tuite waandishi wa habari na nini, nikamwambia haiwezekani mambo ya waandishi wa habari. Wewe maana utakwenda kuuza unga Ulaya. Nikamwambia na maana kumbe lengo lako nichukue mimi kama ndio kweli unakuwa mchumba wangu tunaenda Ulaya. Lengo lako mimi ukaniuzishe unga. Nikamwambia wewe unafikiri si Ulaya tunamiliki maduka kizembe zembe. Nikamwambia mama mimi naiogopa sana nchi yangu sasa. Iko vizuri sana kiulinzi na usalama. Isitoshe mimi unaweza kawa unanitega au ndo shughuli zako kweli kujua labda mimi na tamaa kuwa naweza nikabeba madawa ya kulevya nini kwa Ulaya ngumu. Mimi siwezi kufanya kitu kama vitu vya kubeba unga mzee. Mimi siko tayari. Ndo pale nika cancel sasa swala kumvesha pete. Hata kiuongo uongo hiyo pia ndo nikachakataa kabisa. Kaona mimi akana basi nitakukomesha. Unijue nitakuonesha kama nilivyomkomesha Lema. Kaambia wewe fanya unachojisikia. Mimi niko fresh tu. Kama jamaa maneno yako hao naongea mimi najua nimekurekodi haya. Akanambia huwezi kunirekodi. Kamsikilizisha sasa. Yaani kwenye simu yangu namsikilizisha sasa, umeona? Huu ni ushahidi tosha, naweza nikakufunga. Tukacheka tu, tukachukulia simple na nini nini. Kumbe mwenzangu yuko ana tekniki zake. Basi tukaenda tukanywa. Tumekunywa tukarudi, akachukua mimi nikamwambia hotelini kwako sije bwana, wewe kama vipi unaweza njoo hotelini huku Mwananyamala. Unajua ile ya nyumbani. Yaani kwamba hamna chochote hicho bana, chukua damage bana. Oh, chumba cha kama mimi siwezi kulala chumba 50,000 sijui elfu ngapi. Chukua vyumba vya 150,000. Fresh fresh. Na hapo ndo tayari yani kama siku mbili tatu pia. Umeona? Tulikuwa ndo tupo hivyo. Sasa nimefika pale bana, mimi sijisikii kufanya, sijisikii kabisa, nimeelewa. Sasa mimi nikilewaga sijisikii kwa sababu sina kinga, sina chochote, nimefunga. Kumbe lengo lake yeye ni kupita na ile simu afu akasingizia anachojisikia yeye kusingizia. Basi kachukua simu. Kachukua simu, mimi naamka mtu hayupo. Kaona hapa bwana huyu mtu yuko wapi? Mabegi yote hayapo nini? Piga simu reception, bwana huyu mtu yuko wapi? Sasa nimeamka mimi vile vile na nguo zangu vile vile nilivyolala vile vile ndio. Nilivyoamka bwana huyu mtu yuko wapi? Au huyu mtu bwana kashaondoka asubuhi sana mbona? Naangalia simu yangu haipo. Kabisa hapo naanza kumtafuta Daesha. Kaenda kwa Daesha, Daesha bwana, simu yangu mimi mwenzako nimemdanganya sana Daesha, basi simu imepotea. Unajua vile kusema ile bwana ameniibia, yani naona kama ninamdhalilisha. Bwana simu imepotea bwana, lakini mtu bwana asubuhi mwenzako kaondoka, sijui kaelekea wapi, labda akashasafiri kaenda kwao Moshi, sababu sema atakwenda kwao Moshi. Poa poa, mimi ndo zangu Bagamoyo kutulia. Naona kachukua leni yangu ya Tigo, narudisha zangu hewani. Sababu mle kwa kuna leni yangu ya Airtel. Chukua leni ya Tigo nikaeka hewani, bwana mkinitaka mimi mtanipigia huku fresh fresh, kwa sababu ile namba nyingine haipatikani tena. Kazima huyu. Akirudi labda anaweza akanipa simu yangu. Sasa kufika pale polisi bwana, alipoenda watu wana namba yangu ile ya Tigo ya zamani. Bwana vipi? Ambia safi. Nahitajika kituo cha polisi, kosa ndo haya mnayosikia sikia. Kazusha zusha vitu kibao. Lakini yule mimi nimeandika maelezo kabisa pale Oysterbay ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa anataka mimi kwanza ni muongo, kawaibia Watanzania ambao wako Uingereza, kawachangisha hela, na hata kama kuna mtu ambaye yuko Uingereza atajiuliza hili swala mimi nimelijuaje. Yaani kwamba kama yeye wao kule wamemchangia aje kuolewa huku, na huku kwa alipofika kuna mwanaume kamkimbia. Umeona bwana, na alikuwa amelalamika hiyo hadi Isha Mashauzi anajua, ESHABUHETI anajua. Wako wanampoza poza nini, ndo wakaniambia bwana Niva. Sasa yeye nashangaa anakuja kumwambia tena Isha Mashauzi kashirikiana na ESHABUHETI. Walinituma mimi nikamtapeli, hakuwa na hela ya aina yoyote.
Okay, kuna kitu kikubwa ambacho watu kimewashangaza kwa sababu sio kawaida na wamekuwa hawaamini kwa hiki ambacho kimetokea kwamba Niva eti amebaka. Labda na hapa tuwekee clear ili kututoe wasiwasi.
Bwana unabakaje na katu kuna Masai Club, kuna Zelitani, kuna kwanza katika simu yangu kwanza mwenyewe kwa anaona ni watoto kama wote. Tena sasa hivi hapo masuala hayo ujinga ujinga ndo amenifanya nazidi kutafutwa na watoto wa kike. Mimi siwezi kumbaka mtu ambaye analipa hoteli yeye mwenyewe. Sasa wewe unalipaje hoteli alafu unabakwa? Unalipaje hoteli unabakwa? Unalipa hoteli unabakwa. Unabakwa, unatoa hadi hela pete unabakwa tu. Yaani unatoa hela pete unabakwa tu. Unataka kwenda na mtu Ulaya unabakwa tu. Unamkatia passport unabakwa tu.
Hivi na kuingia akilini.
Haiwezi kuingia.
Yaani wewe mtu ametoa hela pete, ametoa afu ndo anabakwa. Yaani kwa anabakwa anatoa hela, anabakwa analipa hoteli, anaita tena njoni bake. Yaani hivyo au iko vipi? Mimi sielewi.
Yaani
Yaani yeye siku ya kwanza kalipa hoteli. Ina maana kabakwa. Akaja tena akalipa tena hoteli, kabakwa. Akaja tena akaita na ndugu zake kabisa kwamba anatoa na hela ya pete. Kabakwa. Alafu tena anatoa na hela anaenda kukata passport. Mtu anembaka, unamkata passport, mtu anayekubaka, unampete, mtu kwa hiyo yani kwa yani mtu mimi naomba niwafunue wa Tanzania kuna kitu ambacho hawakijui kingine. Kuna siku tulikuwa tumekaa ambacho ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ndio tunatoka kwa Isha Mashauzi pale. Alikuwa na hela alafu akamwambia Isha Mashauzi yeye hela hana. Alikuwa na kama 170,000 hivi ambayo alikuwa kalutoka kabaki nayo huko kwenye sehemu zake za sifa sifa. Alafu akanambia hela yangu nyingine haijaingia. Hela gani? Sasa mimi kuna muda aliniamini akakanipa simu. Na kaka yake mmoja hivi mtu mzima. Akamwambia ukipokea hela zako za huko kwenye ugonjwa wako wa uchizi chizi unitumie mimi niende Moshi kama unataka kwenda Moshi. Umeona? Nikamwambia mbona huyu kaka kakutumia message hii? Mimi kawa select design nikaiba ile namba ile. Nikaja nikamuuliza yule ni mtu mzima ujue, nikamwambia mimi fulani fulani nimeona message hivi hivi kwa sababu simu yangu kachukua, unaona kuna ushahidi mwingi au haupo. Akaniambia bwana huyu ndugu yangu bwana mimi ni chizi huyo. Huyo usimwamini kabisa, usije ukajihisi hapo mpata mtu. Huyo anapokea hadi hela ya wale machizi wanaosaidiwa na hospitali. Kwa huyo anapokea hadi pesa za uchizi, yani anagewa hadi pesa za uchizi. Na nikamwambia kweli? Mbia sasa mimi unajua hata nikaona sasa nikimwangalia sometimes vitu vyake unamuona hata ukiangalia katika vitu vyake vya YouTube sijui anavirusha Instagram, mtu mzima kama yule anarusha machupi, yuko uchi kabisa kwenye jacuzzi anaonyesha makalio na nini. Nikawa nimekaa nalo tu moyoni pia sikulisema. Sasa pale Oysterbay siku hiyo nilivyowaambia jamani huyu mtu mimi niliambiwa kitu fulani. Nikawaambia mshikeni simu zenu. Ingieni YouTube, andikeni jina hili. Wamekuta pale maklipu yule mwanamke yuko mtupu. Kiasi kwamba wote walishangaa. Kaambia sometimes mwacheni aje hapa ana. Sasa alikuja pale anasema kabako anatembea vibaya. Baadaye watu wakampiga wakamrekodi video yuko Twanga Pepeta anacheza muziki anatunza hela. Sasa wakaja wakamwambia sasa wewe unakuja unatembea, jana ulitembea hivi. Leo umekuja unatembea tena hivi hivi. Lakini jana wewe ulikuwa Twanga Pepeta, wewe umeenda muziki Twanga Pepeta. Nilienda Twanga Pepeta, mtu aliyebako anaenda muziki. Lakini sisi tuna clip zako kwamba umetunza sana hela. Sisi tuna clip zako kwamba umetunza sana hela, ulizungusha kote paka kwa Shabaraka umezungusha hela, umemwaga hela za kutosha, yani kwa wanamuziki wote paka watu ambao wamekaa pembeni kule, umemwaga hela, umetunza hela. Sio wewe, si uko unacheza kabisa pale unakatika. Sasa mtu alobako anakuwa vile akanywea kidogo.
okay, labda kiasi cha pesa ambayo alisema amekupatia kwa ajili ya kununua pete.
Mimi bwana mimi kiasi cha pesa kanigea 300,000 tu bwana. Mimi 300,000 tu na pete iko pale. Na yeye alikuwa anataka katika Insta yangu, so mimi kuna mpenzi wangu nilikuwa namposti posti sana. Kwa hiyo alikuwa anataka zile picha zote zile za ule mpenzi ambaye namposti posti nizifute. Picha za mtoto wangu zilizokuwa na posti posti nifute. Picha za mke wangu wa ndoa zile ambazo nilikuwa namposti posti mke wangu nizifute. Alafu nifute ni block block wanawake wote ambao wapo kwenye WhatsApp simu yangu naongeaga nao, sometimes naongeaga na mpenzi wangu kwenye nini sometimes hadi usiku. Kwa zile kila akipiga simu yeye nakata, unajua zile. Kwa hiyo yeye alikuwa anataka ni kwamba vile vyote pia mimi vile ni niachane navyo, au kama vipi nibadilishe line kabisa ya simu nitumie. Yani hata mamangu mzazi nisichati naye. Yani ikipigwa simu nyumbani paka nimwombee ruksa, bwana baba anapiga simu nipokee, au mama anapiga simu nipokee. Sasa huyo mtu huyo, umeelewa? Nikamwambia kwa hiyo nifute picha za mimi, nikamwambia tu kwa hiyo mimi nifute picha za mke wangu na za mtoto wangu, kumbukumbu ya mwanangu baadaye. Wewe kama nani? Nikamwambia acha mambo yako ajabu ajabu wewe bibi bwana. Jeshimu basi. Yani kwa yule kaenda kusingizia vitu vingi, naenda pale. Vitu vingi sana vya uongo ili apate trending kwenye ile channel yake. Ndio maana anaumia sana akiona kama hivi anatumia nguvu, anatumia pesa, alafu watu washamgundua kama yeye ni Ni mtu fulani ambaye ni chizi, sio mzima. Sababu umri ule mwanamke hajawahi kuingia leba, unajua ni tatizo pia.
Kweli. Labda kutokana na hivi vitu ambavyo vimeendelea Niva, kwa upande wa familia yako ama mahusiano mapya yako ambayo uko nayo, hayakuletea matatizo au kukuathiri kitamna moja ama nyingine?
Mimi kiukweli kabisa mimi na mwanamke ambaye ana akili nyingi sana. Ana akili nyingi sana. Kwanza mimi mwanamke wangu ni dokta, unajua. Ana akili nyingi sana. Na ananiamini sana kwa sababu muda wote akinipigia simu huwa ananipata. Na muda mwingi huwa naongeaga naye. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye kwanza alivyoviona hivi vitu kwanza wala hata havijamshtua japo yuko mbali na mimi. Ni mwanamke ambaye ni msomi, muda wote anasoma. Mapani tunaongea lakini sometimes yeye anakuwa yuko kwenye masomo, mimi naongea naye. Anambia bwana bwana mimi niko, yaani hivyo ni mwanamke ambaye understanding. Pili, kuhusu nyumbani, nyumbani unafikiri nyumbani kwetu sisi unawachukulia poa. Kwa sababu kwanza mimi familia yangu ndo nimeituliza mimi, yani kwamba isijichukulie sheria mkononi. Unajua, kwa sababu familia yangu ilikuwa tayari ishapanga kuchukua sheria mkononi. Kama kwa sababu jambo lishafika polisi, basi liachwe polisi, unawapa nyamaza toto, hey, hey, hey. Umeona polisi wafanya kazi yao, waacheni wafanye kazi yao. Haki ipo, Mungu yupo. Mtu akitumia pesa, shetani anayetumia pesa hawezi kushindana na nguvu ya Mwenyezi Mungu anayependa haki. Kwa kausheni. Lakini mimi familia yangu tayari kwa sababu mimi na wajomba zangu na mablaza zangu na alafu unajua ile kwamba bwana huyu mtu anapatikana wapi. Kwanza ile swala ambalo namshukuru yeye mpaka anaondoka nchini ni kuto kujua yeye anapatikana wapi, kwamba alikuwa anatafutwa pia na baadhi ya familia. Umeelewa? Kwa hiyo ili wengine wanakuambia nataka tukae naye tuongee naye tuyamalize, lakini mimi najua kabisa familia yangu ni familia ya aina gani. Kwanza wakafika pale waka hata kumtizama tu wakaondoka zao.
Na ni kweli kama alivyokuwa anaongea, sijui ametengeneza gari lako, amekubandishia matairi, amekununulia nguo nyingi, sijui perfume.
Eh bana, huyo mwanamke hana hata hela kujinunulia yeye chupi. Mimi nashangaa wanavyosemaga yule ana hela. Mimi nasema ule ukweli. Gari langu si ndio hili. Mimi kwanza gari langu nimelitelekeza huko. Hili ndio natembea tembea naye. Nimelitelekeza tu liko huku tu watoto wanacheza cheza nini kwa sababu nina gari nyingine. Au atakuja kusema pia gari nyingine kanunulia yeye clown. Umeelewa? Hii ndio gari ambayo sasa kabadilisha matairi, matairi yenyewe ndio kama hivyo mnavyoona. Polisi wenyewe walikuja wakaliangalia gari kwa sababu mimi niko kule, polisi nikaambia kuna hizo channel unazosema sio channel labda mkajua za dhahabu au silver mkatoka macho au almasi, no. Hiyo ni micheni miboloka mikopokopo, nendeni ipo kwenye gari nimeiweka pale, mimi sina hata kupango na hata kuivaa sijaivaa kwa sababu nimeidharau tu, nimeona kawaida. Umeona bwana. Kwa hiyo wavoenda wenyewe wakuta gari wamecheka. Kwa sababu ndio anasema gari kapiga rangi, kanunua matairi. Mbona iko vile ngambia ndo mumuulizeni huyo hapo. Kwa hiyo ni pale pale akaona aibu. Alafu ile perfume unasema perfume, yaani sio perfume, ni body spray ambaye alinunua kwa wale viduka duka, wale viduka ambao tulikuwa tumepita Kinondo, no tulitoka Sinza, no Kijitonyama tunakunja. Ndio sasa hii perfume, yani hizi body sprays na kwa nzuri. Nataka ninunue body spray na madela nipeleke London. Nikamwambia da, pole sana ise, kama London inaenda body spray 5000. Maisha ndio hivyo tena basi. Kanunua kibody spray cha shilingi 4500. Kaambia kale kombo zinauzwa 3500 bei ya jumla, si ungeenda kuyabeba mengi tu, kanunua kimoja. Hata kwa tunajipulizia mimi sipulizi hiyo, mimi nipate pate mafua mimi ya nini? Mimi napaka mavitu ambayo yanania hivi. Yaani mimi akanikuta mtu mwenyewe Mnyamwezi afu sina habari unajua. Sasa ile nikamwambia bana ushafika utanikuwa kwa shuka mimi bebi wangu anapiga simu hapa lazima niongee naye. Anachukia. Kwani mimi mwenzako unaona mimi siwezi kukosa sababu huyu yuko Ulaya huko. Unaona Norway ndo anakuambia a. Oya nyewe sijawaita hapa. Hapa sijawaita. Umeona? Kwa hiyo bwana una sijui mimi siwezi kukupeleka, ambia sio hivyo. Ila mimi nakuona wewe mshamba tu kwa sababu wewe unaweza kuniambia mimi nifute picha hivyo tu.
Okay, mpaka dakika ya mwisho anaondoka zake Ulaya, labda kesi ilifikia wapi au mlikuwa mlimaliziana vipi?
Hakufika kituoni. Nimeenda pale niliripoti kama kwa sababu na shoot, unaona kama sasa hivi nahusika mwingine kichwani. Ni shooting ambayo na shoot series. Kwa hiyo mimi nilikuwa naambia watu jamani, muda wa kwenda kuripoti. Nimesharipoti pale si chini ya mara 6 si mara 7 nzima. Hajafika. Nikakuja siku hiyo ndo naitwa, nilikuwa nampeleka mtoto wangu shule. Kwa hiyo ndo nimeitwa bwana njoo na nini na nini. Ila mimi sasa niko shule mbali. Nikaona taenda hata kesho. Nikaongea na askari akaniambia basi poa, hata kesho wewe fika. Kwa hiyo kesho nimefika tena pale. Nikamwambia jamani mtu kashaondoka inakuwaje? Ambia sasa yeye kasa kaondoka, kafungua kesi kaondoka bila hata kutujulisha na sisi. Alafu pia mambo ambayo tumeyaona ni ya kitoto, mtu mzima kama afanya vitu vya kitoto na uongo wake, wanaongopa ongopa vitu.
Vya ajabu, kaona aibu inaelekea, kwa sababu watu wanaona kama kila akifanya kitu wanaona kama nini, lakini ni aibu, ni uongo. Kwa watu wameshachunguza, polisi wenyewe wamejiridhisha, wameona kweli kama yani hamna chochote kilichokuwa kimeendelea kati yako na yeye. Kwa hiyo basi mimi nitakuwa naendelea kuja kuripoti tu. Nikipata nafasi naenda na ripoti hivyo, naenda na ripoti, naenda na ripoti. Sasa mtu kashaondoka. Alikuwa anataka kwenda kule kunini kuzuia passport. Sasa hajui, anajua labda sheria za Uingereza ndo za kumchukulia mtu passport, labda na za huku ndo ziko hivyo hivyo. Sio kweli. Kwa kila kitu kashaondoka, atajua mwenyewe kama kaondoka, aende zake tu.
Labda dakika hii hapa anakuangalia, kuna kitu gani ambacho unamwambia time hii hapa?
Atubu sana kwa Mungu. Kwa sababu pale alipo hajabaki, yani sijui kama atafikisha hata Christmas mbili au moja mbele huko. Kwa sababu tayari ana miaka 53. Na Watanzania tunaambiwa sisi kuishi mwisho miaka 50. Labda kwa sababu yeye yuko London huko. Atubu sana kwa Mungu. Kama kaanza kunisingizia vitu vya uongo, mimi ni wangapi kawasingizia? Ina maana anaweza kama ni mtu ambaye anapata pesa kwa njia za uongo. Tanzania ya sasa ya Magufuli sio Tanzania hiyo unaijua wewe. Ni Tanzania mpya kabisa yenye kupenda haki, yenye kuchapa kazi. Mimi kanikuta kwenye kazi na chapa kazi, sijatumia hela yake. Nashangaa anataka kupata kipesa kupitia mimi na yeye katoa hela ya pete. Nchi yetu, sheria na tamaduni za nchi yetu, mwanamke hatoi pesa kujioa mwenyewe, ni mwanaume atafute pesa amuoe mwanamke. Sasa hapo tupu tu yeye swala la kutoa hela ya pete 300,000 kunipa mimi nikanunue pete nje nimveshe, inaonekana kabisa akili zake yeye haziko sawa. Atubu sana kwa Mungu, ana dhambi nyingi sana. Huenda ni kati ya zile kuni ambazo zitakazowachoma watenda dhambi kesho.
Kitu kingine kwa ajili ya mashabiki zako, tukiachana na hii mada, una nini cha kushare nao?
Mimi na share nao vitu vingi tu kwamba Mnyamwezi kwa sasa hivi kwanza nina ganda. Mwanzoni kwa sina ganda, kwa hiyo nilikuwa nikiitwa nje nini, umeona nilikuwa nashindwa kwenda. Kwa sababu tu nilikuwa pia sina time ya kunini. Unajua hata saa mbovu pia sometimes nasema ukweli. Unajua kwenye swala la ganda bwana Mbutananga, okay, Mungu akusamee matatizo yako. Ya bila wewe mimi ganda nisingelipata. Ukweli tuseme. Hii ni nchi ya ukweli. Ukweli tuseme. Kanikatia ganda. Ndio japo kwa njia za panya panya akatoa rushwa nyingi, sijui alikuwa anawapa nani. Mwisho wa siku mimi naomba tu niende pale nikaweke fingerprint nini, nipigwe picha. Hivyo nimeambiwa nitapata passport, nimepata kweli passport na ninayo. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania wategemee kwamba Mnyamwezi sasa nitakuwa na, yani nitakula sana.
Au sio?
Yaani kwamba Mnyamwezi nitakula sana pipa hata huko alipokuwepo yeye huko. Ipo siku naweza pia nikatimba vile vile, afu natimba naenda kwa sister du mwingine afu mkali yani, afu wewe ndo unikatia passport mimi unasikia Mnyamwezi yuko London yuko kwa sister du mwingine afu mkali yani, afu Mnyamwezi nimekuja kurani sehemu ambayo wewe ulikuja kurani kwetu kunisingiza vitu vya uongo, nitakavyokuvimbia tatafuta njia ya kupita, afu nina sifa mbaya. Lakini ngoja anyway, kwa sababu niko na mtu wangu dokta mzuri tu, mtoto mzuri, yuko zake Norway huko, maisha mazuri, anaishi maisha mazuri huko, afu ana hela kuliko wewe. Ara boy, ni Super Mario baba baba. So umesema umetengeneza matairi. Tutakuja kusema hadi unatengeneza roho wewe. Jamani, kaeni is coming soon. Mbutananga anza akaja kusema ana mimba.
Au sio? Bwana, mimi nikushukuru kwa muda wako Niva bwana.
Haina noma mno.
Kitu kikubwa ambacho Niva ametusanua na kuambia sasa hivi anagamba. Kwa hiyo time yoyote tutarajie misafari kibao ya kukwea pipa London, Marekani, huko Norway, au sio? Hii ni Bona TV, full information kuhusiana na entertainment, sports. Hapa ndo sehemu sahihi ambayo zinapatikana. Mimi naitwa Saleh Classic. Fanya kitu kimoja tu basi, nikupe shout out na credit za kutosha kuweza kusubscribe, kucomment na kulike, upate zile nyingi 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 ambazo tunakuwa tunakuletea kipande hiki hiki cha Bona TV.